Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, mambo ni mazito sana jamani, ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa ni kwamba tuko na Baba Levo fundi majumba, mtaalam kabisa mwenyewe. Baba Levo amekuja hapa na kumvaa Rita kwa kumuita nyang'au. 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 Unajua maana ya nyang'au wewe? Sasa amemvaa Rita kwelikweli kwa kudai kwamba kila ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu ikikaribia tu basi shetani waga anaibuka. Shetani from nowhere aga anaibuka na kuanza kuweka vikwazo. Sasa Baba Levo anasema ndoa ya Lukuga inashambuliwa na shetani sana. Najiuliza huyu nyang'au katokea wapi tena? Anasema nimekata tamaa kabisa walai. Hawa wazazi wangu hawatafunga ndoa kwa kweli. Anasema kwamba maana juu moto chini moto wanaungua katikati. Anasema Baba Levo kwamba ameshakata tamaa kwa sababu anaona wazazi wake ni hawatafunga ndoa kabisa, kwa sababu juu moto chini moto ni wanaungua katikati. Unaona bwana, ni wanaungua katikati. Yakasa kwamba si walisema Zuchu kuolewa mitano tena au mpaka mama atoke madarakani. Kwa sababu kwamba ila kusema na ukweli Rita anaendana sana na Diamond kuliko Zuchu. Baba Levo walivyoanza mahusiano na Rita haukuwepo. Kaa kwa kutulia, wifi tunaye na tunatamba naye, tuachie Rita wetu. Pale utakuta Simba alizima taa, ndio maana mapacha wanataka maembe. Zuchu si mjinga, mtamuona kamrudia. Anasema kwamba hii ni kiki hii, mapacha wanataka maembe Diamond Platnumz. Sasa hii mapacha wanataka maembe ni inavyoonekana ni kauli ambayo Rita alimwambia Diamond Platnumz kwamba kipindi yuko na mimba sasa, inavyoonekana mimba ilikuwa ni ya mapacha. Kwa hivyo akamwambia Diamond kwamba mapacha wanataka maembe, waletee maembe. Mke mdogo ana tabu huyu. Akasema kwamba nimecheka jamani kama mjinga. Hii kiki sema ni long term plan. Usikute Diamond Platnumz anataka kuachia albamu. Sema ndo sema bora asiachie, maana Davido naye anataka kuachia. So atulie tu, asiangalie kiki za bongo tu. Davido naye ana kiki ya kumtukana polisi huko ili atoe albamu. So Mtanzania mwenzetu tulia, vuta muda kidogo. So hii hapa anasema kwamba kama ni kiki hata Davido pia ana kiki huko za kumtukana polisi. Kwa hivyo Diamond Platnumz atulie, asitoe kwanza album. Huyu akaja akasema anasema kwamba leo nimeandika comment mpaka nimechoka. Ifika hatua jamani, sisi waandika comment tupewe zawadi, maana sio rahisi kuandika, kila mtu asome aelewe. Anasema sasa hivi zamu yenu jamani kuandika na sisi tusome. Kwa sababu kwamba sasa huyu dada analalamika kwamba sasa huyu dada analalamika kama haki yake vile. Anasema shenzi kabisa, kama umedandia mtu wa mtu. Anasema kwamba kuwa mvumilivu bwana, kwamba kuwa mvumilivu bwana. Kangekuwa hapa ningekachapa kofi kwanza. Yakasa pia kwamba kama Ramasimba alipi kodi mimi ni nani jamani? Yakasa kwamba ukiona ina umuhimu amhia, ukiona aina then okay, safi kabisa. Yakasa pia kwamba kama Diamond anakwepa kulipa kodi mimi ni nani jamani? Asante Chibu, usicheke na wowote kuanzia leo. Yakasa kwamba inaonesha Mondi anahudhuria vikao sana tena vya mbele. Anasemaje hapa? Anasema vikao tena anachukua siti ya mbele. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo tulia bwana, hakuna ulijualo. Anasema kwamba mwache bosi wako ale utamu. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Anasema kwamba anasema waje ni waombee. Ana maana gani? Okay, anasema waende akawaombee. Kwa sababu kwamba kumbe nisimlaumu bebi wangu kwa kunizungusha kodi ya 70,000. Kumbe Diamond Platnumz naye halipi kodi. Kwa sababu kwamba kama Diamond anasumbua kulipa kodi mimi ni nani jamani? Kwa sababu kwamba mapacha wanataka maembe. Kwa sababu kwamba mwambie bosi wako awe analipa kodi. Kwa sababu kwamba shetani ni huyo Lukuga mwenyewe. Da, nimecheka sana ise.
Kwa sababu kwamba ulikuwa unajua mama yako wa kambo na kwamba ulikuwa unamjua mama yako wa kambo na ukakaa kimya. Baba Levo wewe ni mbaya sana. Zuchu nyota ya ndoa hana kabisa, anao ya biashara tu kwa Diamond. Yakasa pia kwamba wewe mtoto Lukuga, sema kwamba wewe mtoto wa Lukuga mwenye makosa sana hapo ni Onesimo, maana anaona kila kitu na hasemi. Kwa sababu kwamba ila wanaume na kodi sijui kwa nini aisee. Yakasa pia kwamba bosi wako atazame eti bosi wako atazame na kuwa na pakupachika rungu yake. Uzuri sio akili. Lakini Diamond lakini ni mbahiri jamani. Anaenda kumfanya tu mwenzie, ikifika muda wa kodi anatoka mbio. Ila Diamond jamani. Kasa kwamba ni Zuchu haki angekuwa ni mimi, anasema hata hiyo ndoa nisingeitaka. Yakasa pia kwamba utu uko wapi jamani? Weza kwamba hata kama ni wewe Lukuga, anasema kwamba mtu anakuchiti alafu anakuita mwenzangu kweli? Kwa sababu kwamba hamlipi kodi alafu kwamba hamlipi kodi alafu mnajifanyaga mna hela. Yakasa kwamba Zuchu chu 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 Pablo Mondi hana pesa mbwa huyo, na bado anawatesa wanawake kimapenzi. Mbona Konde hana ujinga huo? Kwa sababu kwamba lakini tulikubaliana hatuachane kesa ujinga. Yakasa kwamba tunajua WCB ni kwamba tunajua WCB ni connection, mnaachia nyie, kwamba hii connection mnaachia nyie. Anasema kwamba ili dada wa watu aibike. Yakasa kwamba Zuchu akome aolewe hivyo hivyo. Zuchu akomae aolewe hivyo hivyo. Hizo ni mbinu tu za kumkatisha tamaa. Yakasa kwamba video nzima zipo kwenye akaunti yangu. Yakasa pia kwamba maamuzi ya ndoa wanayo maamuzi ya ndoa wanayo wazazi wako na sio wewe mtoto. Yakasa kwamba kila mtu lazima achanganyikiwe jamani.